Waefeso sura ya 4 ni wa 14, na kama kuna mtu ana Kiswahili utaandika somo linaendelea, somo la huduma tano za kanisa, lakini hapa andika hatima ya kanisa kuwa kiroho kufikia kimo na cheo cha Kristo. Hatima ya kanisa, nini hatima yake? Hatima mnaelewa ni mwisho, si ndio? Mwisho wa hayo mambo ni nini? Hatimaye kwa nini sasa? Nini kitatokea mwisho wa kanisa kuwa limeshamfikia kile cheo na kimo cha Kristo? Haleluya. Nini hatima yake? Mwenye Kiswahili asome Waefeso 4:14. Na ninahubiri mahubiri haya nikiwa na huzuni sana kwa sababu ya hali ya kanisa. Soma.
Efeso 4:14
Sauti ongeza.
imeandikwa, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Rudia tena.
Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku, tukichukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Ndio. Amen. Hatima yake ndio hiyo. Kwa nini tunakuwa kiroho? Kwa nini tupambane kwamba watu wakuwe kiroho, kimaombi, kusoma neno, kufunga, kushinda dhambi? Kwa nini tunafundisha? Na kwa nini sasa kanisa lazima lifikie cheo na kimo cha Kristo? Uwezo. Haleluya.
Amen.
Nafundisha haya nikiwa na uchungu sana kwa sababu Bwana amenifanya kuugua leo hii, kwa sababu ni kama kwamba utafikiri kanisa limebakwa. Na mnaelewa kanisa mwanamke, si ndio? Kanisa ni biharusi wa Kristo. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga, ndio sababu ya hatima. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yaani mwisho wa hayo yote sasa tumekuwa na cheo na kimo cha Kristo. Sababu kuu ya kufikia pale ni kwamba tusiwe tena watoto wachanga. Kwa unaandika Biblia yangu inaniambia, kuna Biblia ninayo nyingine ya Kiingereza tofauti na hii, inasema from now, yani kuanzia sasa, baada ya kufikia cheo na kimo cha nani? Cha Kristo. Maana yake kuanzia hapo. Haleluya. Nataka nielewe vizuri. Kuanzia wapi? Hapo tulipofikia kwenye cheo na kimo. Anasema so then we may no longer be children tossed like ships to and fro between chance gusts of teaching and wavering. Sijali nitaeleza. With every changing wind of doctrine, the prey of the cunning and cleverness of unscrupulous men, gamblers engaged in every shifting form of trickery, in inventing errors to mislead. Nataka nitafasiri mambo haya kwa utaratibu sana. Haleluya.
Amen.
Manake baada ya kukua tukafikia cheo na kimo cha Kristo. Haleluya. Kuanzia hapo. Hivi unanielewa kweli? Sio kule nyuma hatujakuwa, kule hatujakuwa tusizungumzie. Baada sasa tumekuwa, tumevaa ile sura na umbo la Kristo, cheo na kimo. Kuanzia hapo, from now kuendelea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia sasa kuendelea. Sasa maana yake tunafuta ule ukurasa wa nyuma. Kabla hatujakuwa tusihesabu. Si ndio maana yake? Haleluya.
Amen.
Tupokuwa tunapelekwa na elimu za ovyo, tunapelekwa pelekwa tu, wakati huo tusahau. Tangu wakati anasema tusiwe tena watoto wachanga. So now you may no longer be. Yani msiwe tena, marufuku kwa watoto sasa.
Tunapiga marufuku kuwa mtoto tena. Baada ya kufika hapo, tunaweka mstari mwisho wa kuwa mtoto.
Amen.
Sasa hajasema mtoto, mtoto mchanga kale kamezaliwa hata kunyonya unakapeleka kwenye ziwa, ndio unakapeleka kwa sababu hakajui ziwa liko wapi. Anasema tusiwe tena watoto wachanga. Ndio kisa cha kufikia. Haleluya.
Amen.
Kumbe Mungu anachukia kuwa mtoto kiroho. Nani ameelewa sasa?
Amen.
Unanielewa kweli? Kumbe sio mapenzi ya nani? Tuendelee kuwa watoto mpaka tunachanganywa. Sio mapenzi ya Mungu. Tukue mpaka tufike mahali tusiwe watoto tena. Ndio kisa cha kuanzia huko. Tukifika hapa sasa, haleluya.
Amen.
Kila mtu aliye hapa Sinai Pentecostal Ministry Mwanza, sawa? Kufikia wapi? Hapo kuendelea hakuna kuwa mtoto. Ehe, hujanielewa. Nani amenielewa?
Amen.
Hakuna kuwa kiroho, hakuna kuwa mtoto. Unaambiwa unaonyeshwa ziwa mpaka unaonyeshwa lilipo ndio unyonye. Hakuna kuwa mtoto mchanga. Kwa nini nasema hivyo? Watoto wachanga tabia zao ni hizi, hawajui lolote. Tabia za mtoto mchanga, hajui lolote. Mtoto mchanga unaweza, mtoto moto unawaka hapa, ukimwambia unakanyaga moto, ya mama mimi, anakanyaga maana hajui chochote kwamba huu ni moto sio. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ni wepesi wa kuibwa. Mtoto mchanga mpe pipi. Hapo njiani tu njoo, amekimbia. Ukifika pipi anaweka mdomoni, njoo kwenye gari, anaingia tena kwa miguu yote na mikono, anakaa. Uende kuchinja utajua wewe, mradi ukampa pipi. Watoto wachanga wanaibwa. Haleluya.
Amen.
Watoto wachanga, nasikia vizuri, ni wepesi wa kutapeliwa. Mtu akija na akawapa kitu cha kuwatapeli, anawatapeli tu, mali anachukua zote, kama walivyolitapeli kanisa, sababu ni changa. Haleluya.
Amen.
Naelewa kweli?
Amen.
Tunaelekea mahali, yaani hapa lazima uelewe kwamba kanisa lazima litoke kwenye utoto, tena lisio watoto wachanga ambao wanaweza kutapeliwa tu. Akija akikwambia weka pala kimoja, fanya hivi, bandia, unaweka, unaondoka zako. Tapeliwa. Ngoma wanatafuta nauli tu na masimu. Kuna kitu kingine. Anasema wanaweza kutapeliwa. Watoto wachanga wanaweza wakapotoshwa. Sawa? Unamuuliza kwenu ni wapi? Pale. Alafu unamwambia sio hapo, pita hivi, enda hivi. Au unaona mtoto anaenda. Hiyo hamjawahi kuona? Unamwambia sio huku, nenda hivi, anaenda. Mwisho mnaanza kuuliza mtoto kaenda wapi? Usiku wa manane. Kumbe anaweza akapotoshwa, maana yake akatolewa njiani akapelekwa porini na akaenda. Sasa anaweza kuibwa, nimesema. Watoto wachanga akitembea njiani wanatuma watu kumkamata. Sawa? Kamateni, fungeni mdomo, ingizeni kwenye gari, mkalete wapi? Nigeria. Wanapeleka. Ni mtoto mchanga, lakini mtu mzima ni vigumu. Paka mpigane ngumi za kutosha ndio wakutoe pale. Lakini mtoto mchanga kiroho anaweza akapotoshwa. Na ndio maana nitakufundisha mpaka nitafika mahali nikwambie, unajua kwa nini hizi elimu zinapotosha watu? Kwa nini mafundisho ya ajabu yameingia na yakariharibu mpaka yameliachia kanisa virusi? Ni kwa sababu watu ni wachanga, hivyo hakuna jinsi ya kukwepa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaweza wakauawa watoto wachanga. Unakufa kabisa kiroho, yani unawekewa kamba, unafungwa juu alafu unavutwa, unakufa kiroho kwa sababu ni mtoto, hana jinsi ya mtoto mchanga ukimshika umemshika, si ndio? Anaweza kupiga ngumi, unakunjia kwenye miguu hivi, unapiga kofi tu, hana tatizo, kwa sababu huyu mtu kuuawa inawezekana. Haleluya.
Nani anaelewa kuzungumzia?
Amen.
Anasema pia watoto wachanga wanaweza wakatumikishwa. Sababu unasikiza, upevu haupo. Hivyo hata akiambiwa kama abudu joka, hana tatizo. Bali mchungaji kasema sisi tunaabudu. Amenielewa hiyo? Haleluya. Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya. Ametuambia tunyonge watu, tutanyonga. Ametuambia tufanye hivi, tutafanya. Amesema ili tubarikiwe lazima kila mtu atoe sadaka ya 100,000 leo. Hiyo anaweza kutumikishwa tu kwa sababu hakuna anachokielewa, ni mtoto anapotoshwa tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana wapotoshaji walipokuja walitumikisha kanisa kwenye mafundisho yasiyo. Haleluya. Bwana Yesu.
Amen.
Anaweza kufanywa mateka na mtumwa wa watu, mtoto mdogo. Hamjasikia biashara ya utumwa ya Afrika hii ilifanyika mpaka Tanzania, Zanzibar, si ndio? Walichukua watu wazima. Watu wazima ndio walichukua tu, na watoto na vijana. Hawa watu ambao bado hawajaweza kujisimamia walichukuliwa wapeleke utumwani. Hivyo unaweza kama mtumwa wa mtu kwa sababu wewe ni mchanga. Usiwe mtumwa wa Kristo kwa sababu wewe ni mchanga. Na ndio maana anasema tukue, tufikie cheo na kimo cha Kristo, tuepuke utoto katika kiroho. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa ninachozungumzia? Tuepuke kuwa nani? Watoto katika maisha ya kiroho. Mtu akishakuwa mzima anajitawala, si ndio? Anajiongoza, anajifundisha. Haleluya. Hata mimi watoto wangu wa kiroho nawalea, nikifika mahali nikaona mtu amekuwa, namwambia samahani, uendelee na safari. Utakuwa unaniambia tu naendeleaje? Nitajua amekuwa huyu. Sio namlea mpaka miaka 60 bado hakui, haendelei, ni mshamba yule yule. Unafika mahali unaelewa huyu mtu ameshakuwa, aendelee na safari. Anaweza asiogope mauti wala asitishike, na anaweza kujisimamia mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu. Watoto wachanga wanaweza kudanganywa na kuamini uongo. Kwa kuwa hawajui lolote. Ukimwambia panda mbegu upate muujiza, anapanda. Ni mtoto huyu. Ukimwambia weka pesa hapo upate uponyaji, anaweka madhabahuni. Ukimwambia ni sadaka yao kukombolewa, ataweka pale. Kwa kuwa ni mtoto mchanga, hajui lolote, na hata ukimwelekeza anaweza sikuelewe, kwa kuwa ni mtoto huyu. Unasikia vizuri? Kwa maana halisi Hawa kwenye bustani ya Edeni alikuwa mtoto kiroho. Ndio maana alidanganywa. Angekuwa mtu mzima kiroho, angemkataza Ibilisi. Huwezi kuniamuru katika vitu ambavyo Mungu amevikataa. Haleluya.
Amen.
Unaelewa sasa?
Amen.
Hiyo kudanganywa kumeingia kanisani kwa sababu gani? Uchanga wa kiroho. Na anasema kwa ishara ya mkono, mimi lazima nikue sasa. Lazima ukue sasa.
Amen.
Unaelewa sasa?
Amen.
Mchungaji akitoka hapa kasafiri, mimi nimeondoka shindani kaondoka, unachukua ibada, unaongoza, unafundisha wewe, unafanya kila kitu, unauliza maswali nini? Anza kwa sasa ujumbe umepotea, umeenda magharibi. Ujumbe umeenda magharibi wapi? Tunajua sijasoma Biblia tangu nimeacha. Wiki imepita sasa, sijui sina ufunuo wa wiki. Ufunuo wa wiki, uko na ufunuo wa wiki? Lete ushamba kwenye imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii Biblia tumeisoma alafu hamna neno la Mungu la kufundisha. Hujawa kiroho. Fika mahali ukue. Unasikia? Usiamini uongo. Watu wamedanganywa. I say mimi uniambie eti niweke pesa ili nipone magonjwa. Nitakutandika ngumi. Eti panda mbegu upate muujiza. Wa nani? Mbegu gani? Eti inaongea. Kwa kuwa inaongea, itaongea mbele yako, mbele za Mungu kwa ajili yako. Hivi niendelee na dhambi zangu, itaongea mbele ya Mungu. Sasa niulize swali. Si mnaona kanisa la Mwanza lilivyodanganywa? Ni kwa sababu ni changa kiroho. Sawa? Kuwa na makanisa makubwa na watu wengi sio kukua. Nilikwambia kuwa na kwaya nyingi au mnaimba sio kukua. Kukua ni jinsi gani mnaweza kutofautisha kati ya vitu sahihi na vitu vibaya.
kati ya vitu vyenye ufahamu na vitu visivyo na ufahamu, unaweza ukakataa. Unamwambia mtu usinidanganye, usinitapeli wewe. Haleluya. Bwana Yesu. Unanisikia vizuri? Sababu kuu ni kutokuwa na uwezo wa kujisimamia nini? Kiroho. Yaani habari ya kwa mtu kuwa mchanga, manake hana uwezo wa kujisimamia kiroho. Hana uwezo wote. Akidanganywa leo amekuja hapa Sinai Pentecost, ndio? Akidanganywa kesho, huyu hapa hafundishi vizuri, ni uongo. Anageuza tena anakwenda. Yaani kwa hajui. Lakini mtu ambaye ameshakuwa ametoka kwenye utoto wa kiroho anaweza kujisimamia kiroho. Na akasema nimefika, nimefika.
Amen. Na.
Hunigeuzi, hunipeleki popote. Kama Mungu akiniua aniue hapa hapa. Ila sitoki. Sababu nimeshaelewa nenda wapi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Mimi kuna maamuzi nimeyafanya. Haleluya. Kwa habari ya kuwepo Mwanza. Nipo Mwanza mpaka kieleweke. Alafu nikiitwa na maaskofu siendi. Na siendi. Nawaambia mje mnifuate. Na mkija msinipeleke, tukae hapa tunaongelea hapa. Taelewa. Na nafungua Biblia. Naongea nimesimama, sio nimekaa. Sasa ukae, sikae mimi, nasimama, sinataka kuhubiri mimi, nasimama hapa, siongei, nimekaa chini. Ah, mtumishi, nimekuja kwa amani. Ndio, mmekuja kwa amani ya kwenu, lakini amani ya Kristo haijafika. Tunaambizana tumesimama. Haleluya. Nielewa kweli?
Amen.
Sasa utaanza kusema mbona mwenda wazimu? Sio mwenda wazimu. Lazima ufike mahali ukue. Tunalipotosha kanisa tunaangalia kwa macho. Haiwezekani mpaka tufike mahali tukue kiroho. Unaweza kujisimamia. Je, wakija watu kukuchanganya na maneno makavu, huwa unaendaendaje? Ndio ukitaka kujua uko kiroho. Huwa unaendaje? Kweli. Unaanza kumeza eh? Kweli. Ndio kanisa eh. Bado mimi niko huko lakini nachunguza tu. Huko unachunguza nini hapa? Tuambie unachunguza nini? Mabati. Hayapo. Unachunguza nini? Bado niko huko lakini bado nachunguza kwanza, nasikia amani kama itakuja. Hivi wewe mawe huwezi kujua ni mawe. Nauliza swali. Hivi hata ukiliswa mavi kabisa, mtu akuweka kwenye sahani akaamua kukuwekea kabisa, unaamua kula ila unajua haya ni mavi. Sio ukue sasa. Haleluya.
Amen.
Sio ukue sasa uelewe. Si hamna. Haya tena ni ya mbuzi haya. Unaelewa kabisa nimepotoshwa hapa. Unajua kinachoua watu nini? Uchanga wa kiroho. Sawa? Na kanisa lilivamiwa likatekwa likawezwa kwa kuwa ni changa kiroho. Na kukua kiroho ni lazima. Lazima mtu akue. Hutaki kukua, acha imani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Wewe unaonaje ukimzaa mtoto kadogo hivi ukakanyonyesha miaka 3, 4, bado kananyonyesha tu. Maliza miaka 4 unakaeka chini akatembei, kamelala tu hapo. Ukaenda mpaka miaka 16 kamelala hapo. Ukienda miaka 20 kanakunya hapo, kana hapo hapo kila kitu hapo. Wewe unafanya alafu unakuwa na amani, si ndio? Sema aise, mtoto wangu ni mzuri, aise, ni mzuri sana. Yaani wa kwangu tangu anakunya hapa na ni mzuri kweli. Na naomba tu Mungu aendelee kumkuza akawe hivyo hivyo. Yaani watakao kusikiliza watasema bila shaka ni mwenda wazimu. Sawa? Hata angepeleka wakamuombee basi kanisani akue. Watakwambia bila shaka una matatizo kwa sababu mtoto wako hakui. Alafu wewe ukafurahi tu mtoto wako. Lazima ujue mtoto wako kiroho anakuwa hakui. Jipime, hebu fanya hivi. Fanya hivi mikono hivi. Usijipime wewe mwenyewe. Unakuwa au bado tuna anza kupima. Anasema Paulo. Jipime mwenyewe, jihakikishe. Yes. Ninakuwa hapa naelekea pazuri. Yes. Haleluya. Mtoto mchanga akikuta saa 1 Upepo ukipita tu kwenye kichaka, anakimbia nyoka nyoka nyoka. Yaani ukimuuliza nyoka iko wapi? Nimeona kichaka kimecheza. Unamuuliza kichaka ndio nyoka au ulimuona nyoka? Aliona upepo unapita kwenye nini? Kichaka. Maana ni mtoto. Sawa? Haleluya.
Amen.
Alafu niwaambie mlio kwenye madhabahu hii uijue na usiwahi kucheza. Sawa? Mfalme wa giza ulioko Mwanza unaangalia. Ujue. Sawa? Wangapi mmesema ni kweli? Sasa ukikaa hapa kwa kutokukua kiroho, akikukamata unang'oka. Tena anatoka mchana tu, sio usiku, anakuondoa mchana. Na anapigana kweli. Anashindana. Hatutaki madhabahu kama haya, hatutaki hapa. Hatutaki. Na kama yakiwepo tupambane. Ndio maana kila mtu aliye hapa ameshaonja vita vyake. Kama hujaonja usubiri anakuja. Lazima ashindane. Nataka kupambana na haya madhabahu. Tangu tumeanza kuwaza kuweka madhabahu haya, nikikwambia vilivyotokea kwenye ulimwengu wa roho mpaka leo, unaweza ukasema kweli Mungu ni Mungu na Israeli aseme. Na unaweza ukashtuka kabisa, kumbe ndio hivyo. Anashindana kwa sababu anajua kitu kinakwenda kufanya nini kwa ajili ya taifa la Tanzania na kwa ajili ya kanisa la Mwanza. Hilo ninalijua na sihitaji kubahatisha. Unanisikia? Sasa lazima kila mtu afanye nini? Akue. Kuwa kwenye maombi, kwenye kufunga, kwenye utakatifu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa kwenye uwezo wa Mungu, kumwamini Mungu pia lazima ukue. Unamwamini Mungu kiwango gani? Acha kumwamini Mungu kijiko nusu nusu. Mwamini Mungu mpaka inafika mahali unakuwa kichaa wa imani. Yaani huyu mtu kichaa anaamini vitu visivyowezekana huyu. Ndio. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema tukitupa huku na huko, kama kwanza Biblia yangu inasema kama meli. Unajua meli ikiwa kule ziwani, si ndio? Kwenye kwa mabahari ya maji mawimbi yakiwa mengi, unaona meli inafanya nini? Inasogea kule, inasogea wapi? Huku. Maana mawimbi ni makali mpaka bahari inatikisika kutoka chini kwenda juu. Hivyo unakuta inasogea, hata kama imebeba mizigo inakwenda hivi, unaona inasogea kwa sababu unaona kama inataka kwenda, kumbe yani ndio inaenda, lakini kuna mtikisiko mpaka chini ya bahari. Hivyo unakuta meli ikiwa inakwenda na kuna mawimbi makali, inakwenda inazunguka, inazunguka, kwa sababu mapepo kama kwenye bahari kunatokana na pepo ambazo zinatoka kama usema Amerika zinashuka kwenda Afrika Kusini, zinazunguka hivi. Sasa ile ikija meli ikiwa inatokea kule mpaka itikise meli. Unaelewa? Haleluya. Unasikia kiroho sasa? Tusitupe huku na niulize swali, huu ni wakati wa kutupa huku na huku? Hivyo huwezi kujisimamia tu kwamba nimeshakuwa mtu mzima kiroho. Sitaji uongo. Nenda kadanganya wengine, mimi nimefika. Kwisha. Wakuite mweu waite. Wanasema roho ya kiburi si ya shetani, waseme wao. Ndio watakwambia hivi. Na roho ya kishetani. Na roho ya pepo wewe. Wewe una mzimu. Si una roho ya kiburi wanakwambia. Una roho ya kishetani wewe. Sasa kama ni hivyo basi Danieli waliitwa mara nyingi. Danieli alikuwa na roho, utafikiri anakwambia mpaka chakula sile. Danieli, acha sisi tu kuongea. Alikuwa mpaka chakula anakwambia mzee, mimi niletee mboga hapa za majani na maji. Wewe kula nyama zako huko. Sili. Unafikiri nabii anasema nini? Danieli kijana wa watu. Simama. Amekuwa mpaka anaelewa Mungu aliye naye. Na kwa kuwa amejua hana tatizo na watu. Ana tatizo na Mungu tu. Sikiliza, tukitupa huku na anasema kama meli katikati ya mafundisho. Sababu utatupa huku sio kwa maneno, mafundisho. Tumeshafundishwa hapa njia ya uzima. Unakwenda pengine unaanza kufundishwa, unaanza kuyumba hivi. Huku ndio kweli au huku ndio? Unanielewa? Unakuwa umekaa hivi. Biblia ziko mbili. Kuna hii ya huku na ya huku. Fini. Huku ndio kwenyewe nasoma na ingine umeweka huku. Au ndio. Lakini haya yanakemea dhambi na takatifu. Na haya unaona, yani huna msimamo wowote. Huwezi kupima kati ya pilau na vile vingine. Nini? Mafundisho. Unasikia? Na kipindi cha mwisho ubaya ndio huo. Watu watakuja na mafundisho. Na watu wanafundisha I say.
Mwenye kufundisha ndoto mpaka utaelewa atafundisha. Mwenye kufundisha sijui nini, yani mwingine na kuchambulia ndoto hapa. Yani kila mtu na vituko vyake. Haleluya. Na kila mtu na style yake kupata pesa kwenye injili hiyo hiyo. Yaani kila mtu anakuja na style yake. Sasa tatizo ni hili. Utakuwa umekuwa mkubwa kabisa kiroho mpaka ufike mahali usipelekwe huko na huko. Kama bado unachunguza hapa, kaende mapema. Bado mimi nachunguza tu. Unachunguza nini? Hapa hatubiri pesa mpaka Yesu anarudi. Tunahubiri ufalme wa Mungu. Na tunahubiri utakatifu kabisa. Na tunauishi pia, sio tunahubiri alafu na tunaachia mitaani. Eti najua tunahubiri tu lakini najua usitupate matendo yetu. Wewe tunafundisha alafu tunafuata njia hiyo kwa kujikana na kujikata. Anasema hamjapigana na dhambi mpaka hata kumwaga damu. Tunakwenda hivyo hivyo, hatuongee vitu hatutaki kuviishi. Tunavifuata. Haleluya. Na tutamtolea Mungu kwa haki, kwa njia zinazostahili, na anatuinua. Tunajua hilo. Hatutoi kutoa bandia. Sawa sawa? Tunafanya kila ambacho kitaka Mungu. Sawa? Tusipelekwe huku na huku kwa mafundisho na upepo wa elimu. Sasa nataka nizungumzie hapo. Upepo wa nini? Hebu rudia. Imesema si ndivyo? Upepo wa nini? Kumbe nyakati za mwisho hizi kutakuwa na upepo wa elimu. Nikupe ishara za upepo. Upepo ukipita hapa niambie kunatokea nini hapa? Hapo upepo ukipita hapo kunatokea nini? Unaona? Mahindi yanainama, yanasema tunakubali, kama tunarudi tena tunakubali. Utaona kuna vitu pale, manyasi mengine yanaweza kungoka kama ni mepesi. Utaona miti kama hiyo yamekuwa ya njano ya matawi, majani yanatoka kwa sababu ni upepo unapita. Unasikia? Nataka uelewe hili, kama utaandika kitu sijui. Lakini katika habari ya upepo wa elimu, maanake watakuja watu wana vitu elimu ni kitu kilichotungwa. Sio kwamba ni mafundisho. Sawa sawa? Yaani kitu kimani kinaweza kutungwa kuhusu kitu fulani, uponyaji kikatungwa, si sahihi. Sawa sawa? Kikishatungwa kinawekewa maandiko, kinawekewa na maandiko kabisa. Sawa sawa? Unanisikia vizuri? Wale wametoka kwenye toka ishara, nitakwambia mtu mmoja alinipa ushuhuda kutoka kwenye ishara huko. Na mimi nikamwambia mtahukumiwa bado katika hilo hilo. Sikiliza. Hizo elimu zinakuja kama upepo. Unajua upepo una kasi, kitu cha kwanza. Hayaji taratibu, ni zinakuja kwa kasi. Yaani fundisho likitoka wiki hii linakuja lingine, unabandua limekuja lingine. Umeshatoa wiki hii unasema wiki kesho sitoi. Likifundishwa kwa style nyingine unaweka hapo. Likifundisha kwa style nyingine utatoa. Likiweka hili utaenda tu. Maana ni upepo unavuma. Mwanamke, nikuulize swali. Na sketi lako ni refu, ukaja upepo kabisa wa nguvu, si utashikilia? Au utasema mimi ni refu siwezi kushikilia. Unashika hapa hapo. Hey. Unafunga na kamba kamba lisiende. Maana upepo unavuma. Sasa hizi elimu zinakuja kwa kuvuma. Na kama zinavuma zina ishara yake. Bwana Yesu. Unaelewa kweli? Zina ishara? Zinakuja zinavuma. Kama zinavuma utaona miti na matawi, majani yanang'oka. Kama ndege wengine walikuwa pale wanakimbia kwanza, maana upepo umeshaingia kazini. Wakiona kumetulia ndio wanarudi. Na miti mingine na upepo, miti inang'oka mingine, kwa sababu miti inaweza miti mingine na mizizi mepesi au imeoza, ikisikia inaanguka. Ikiona tu upepo ukigusa vizuri, mti unang'oka. Hapa juu hapa Sindagasi, kwa mara nyingi hapa njiani kunang'oka miti hapo njiani kwa sababu ya upepo. Miti mingine imekaa muda mrefu alafu imeoza. Kwa nini? Kwa chini. Unasikia tu mvua ikinyesha tayari. Kumbe upepo, elimu zitakuja kwa nini? Kwa njia ya upepo. Na mnajua upepo kazi yake ni kuharibu. Sawa? Kazi yake ni kusukuma. Kazi yake ni kuondoa kwenye nafasi inayostahili. Upepo.
Ndio huo. Elimu zinakuja zinavuma kama sasa upepo wa, msichukuliwe na upepo wa elimu. Haleluya. Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Elimu zitakuja na zipo sasa hivi zimeshaingia. Elimu za ukombozi, za uponyaji, za nini, za nini. Ni elimu nyingi, elimu za utajiri wa upako wa kupata utajiri, elimu za kupata sijui nini. Yaani elimu nyingi, alafu hizo elimu zinatungiwa na maandiko. Bwana Yesu.
Amen.
Alafu Biblia yangu ikisoma inanieleza ni na upepo wa elimu zinazobadilika. Biblia yangu inaniambia hivyo. Nasikia hapa anasema in every hapo sio hapo. Anasema in every changing wind of doctrine. Kumbe hizi elimu za zitakazokuja nyakati za mwisho hizi, na zilishakuja tangu Yesu akiwa hai. Sawa sawa. Zinakuja kwa mfumo huu zikibadilika. Nasikia? Leo ni ukombozi wa maji ya chupa dasa. Kesho ni ukombozi wa mafuta. Sawa? Akitoka hapo ni chumvi. Akitoka pale anaibukia huko. Mkisahau anarudi kwenye maji. Ni mfumo unaobadilika. Kitoka hapo juice. Tajeni na vingine juice cola. Unasikia? Na kila wiki ni kama ufunuo mpya, si ndio? Wanaishi kwa ufunuo. Ni kama vile yeah, amen, ni kweli. Haya, ikitoka hiyo wiki kesho kutwa inakuja nyingine kama fresh, kumbe ni ile tu kutoka kwenye biwi la taka, ila imewekewa kigezo fulani. Ukiamini hiyo, hii ni ya kufufua uchumi kutoka makaburini, inakwisha hiyo. Inatoka pale inakuja nyingine. Sasa anasema mifumo ya hiyo elimu itakuwa ni ya kubadili, ambacho watakiita ufunuo. Leo tunamaliza. Umeelewa? Ambacho wanakiita nini? Wanakiita nini? Ufunuo. Sawa? Alafu sasa nikwambia, kwa sababu wanafanya kazi kwa tungo zao, ufunuo huo ni kwa sababu ya kutafuta mtaji mpya. Kama sasa hapa wameshaelewa, hapa kwenye chumvi wameshazoea. Sawa? Nibadilishe niweke juice cola. Akienda hapo akiona mmezoea mafuta ya chupa. Akigeuza pale akaona wameshazoea mpaka wanakunywa. Tutoe hapo. Haleluya. Tutoe hapo. Tuambie tuache tuchore ishara leo. Wanachora hapo. Wakimaliza kuchora wakina wameshazoea kuchora mpaka hazifanyi kazi zingine. Tuache hilo. Tugeukie upande wapi? Sasa mtageuzwa kama chapati, mwishowe mtaungua. Hujanielewa lakini. Haleluya. Sasa kumbe hizo elimu zinafanya nini? Zinabadilika. Haziwi, sikiliza, ukitaka kuelewa, haziwi kwa mfumo mmoja siku zote. Huyu alikuwa ananiambia huko kwa nani kule? Ni huko huko Mchungwani. Haleluya. Kwa niambia sasa hivi kuna upako wa Karmel. Umetoka sio Omega sio nani, sasa hivi ni Karmel. Unaona? Yaani ni mifumo lazima ibadilishwe na majina yake na mwendo wake. Ukikuta pengine Karmel hiyo anafanya unaanguka huko moto unakuakia. Sijui sasa ndio style zinabadilika mpaka mwisho wake unaungua. Chapati kishageuzwa sana kinakuwa kigumu, mafuta hayatoshi, mwishowe kinaungua kinakuwa jivu. Sasa ule chakula kimegeuzwa hivi, hakiwezi kumezeka. Unasikia karakata, alafu ni kichungu. Sasa unageuzwa, mwisho unakuwa zindiko la imani. Na unafanyika kuwa kafara ya mtumishi. Leo utaelewa. Wanapaka kafara, unatolewa wewe mwenyewe. Maana hukui na hutaki kujua kukua. Na mimi nakwambia imani za mwisho, wakati wa mwisho, na hakikisha unakuwa kiroho. Usiingie tu kanisa lolote na kuanza kusema namtumikia Mungu nazama. Unazama wapi? Kwa nani? Hata nilipoingia pale nazama, unaingia unazamia nani? Unaweza kuzama kwenye grease, oil ya gari, kumbe unafikiri maji. Naombea karibu na madhabahu, kumbe ndio nalamba damu kwenyewe kabisa. Acha mchezo. Unaingia mahali uwe kiroho, upambanue nini kinachoendelea humu ndani. Sawa? Sikufanyi uwe mchunguzi na kufundisha ujue kupambanua.
Si hatumii uchunguzi, unachunguza nini? Hata hapa ukitaka kujua, pambanua, sio uchunguze. Kuchunguza hutaweza. Pambanua. Ndivyo nenda mahali ukiingia, yes, anakupa macho. Si unaona? 1 2. Hapa tayari. Unatoka ibada haijaisha, unaondoka. Umeshasoma somo. Anakuja pale na miujiza yake na ishara. Unamsubiria tu kwenye mafundisho anavyokwenda. Unaona anapopeleka watu porini. Unaona hilo pori ile anapeleka watu. Anasema sadaka inaongea. Ila sasa anapokwenda. Sasa mbona ukombozi unaelekea kwenye pesa yote? Hii fake. Unatoka. Umeshaelewa. Sawa? Wajinga waliwao wanakwenda wanaliwa kwa sababu ni wajinga, hawaelewi. Lakini wewe umeshajua maana umekuwa. Tusitupwe huku na huku. Hizo elimu kubadilika. Nataka nirudie. Sawa sawa. Kuna kitu kimekuja kanisa la Tanzania kinaitwa nini? Compassion. Nimekisikia hicho? Compassion imemaliza watu mpaka sasa hivi na makanisa yamekufa kiroho. Ilikuja kama nini? Msaada kwa ajili ya watu wa yatima, watoto wasiojiweza. Wachungaji wakaikubali, wakaenda kukaa vikao. Mwishowe mpaka sana nazungumza, kuna makanisa yamekufa na hayana kiroho kwa sababu ya swala la compassion. Ilikuja kama mtaji, lakini imeua watu kiroho. Hapa hakuna compassion inaletwa hapa. Aje mtu na pua lake na tumbo limejenga hivi, aende na tumbo lake. Tunakuja tuwape msaada. Tunataka msaada wa nani? Rudi ulikotoka. Tutakana sisi tuwe na pesa sisi tuwasaidie mayatima kanisani sisi na wajane. Si ndio Biblia? Kwani kulikuwa na compassion kwenye Biblia hii? Sisi ndio tunakuwa nazo, tunawasomesha watoto mayatima wa mitaani sisi. Sio kwamba mtu aje na tumbo lake na Yesu bandia. Sababu wanajua kusema Bwana Yesu ndio kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tukitupa huku na huku kwa elimu, upepo wa elimu zinazobadilika. Hebu nikwambie, nikuulize swali. Upepo ukiwa unavuma, huwa unakwenda kwenye mwelekeo mmoja? Kama unaenda hivi, sio? Sio utashangaa. Unakwenda hivi. Ndio kubadilika kwa upepo wa elimu, sawa? Wakati huu ni chupa ya mafuta, wakati huu ni chumvi. Ukigeuza hivi maji ya dasani. Ukigeuza hivi tunakwenda na ishara. Ukigeuza hivi ni kunyiga leo. Yaani kila style ina mfumo wake. Haleluya. Zinabadilika, mfumo wake unabadilika kwa sababu ni elimu zinazobadilika. Na haitakuwa moja siku zote, lazima ibadilike. Kwa sababu na watu nao wana roho ya Mungu. Ni ile tu hawajui. Sawa? Wanashtuka. Bwana nishachora mpaka bien. Akishasikia kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ni roho na yeye anatambua. Wananungunika juu ya ishara, anageuza. Twende hivi. Anageuza, anaweka hapo. Akishajua hapa kumeenda, sasa mbona wanakunywa mpaka juice zenyewe haziingii. Tuache, tunageuza. Wataenda mpaka mwisho, alafu wanageuza tena. Upepo unaobadilika. Sawa? Haleluya. Bwana Yesu. Haleluya. Kuna mwanamke mmoja alinipa historia ya kanisa moja la EAGT hapa Misungwi mjini. Mchungaji Mbo, si Mboto, si kuna neno fulani, jina fulani nimesahau. Anasema aliwakaribisha watu wa Compassion kanisani. Na ilikuwa kanisa, ilikuwa kama clinic. Watu wanapona, wanauliwa, wanakuwa kiroho sana. Yaani ilikuwa kanisa linajulikana. Misungwi analeta watu kanisani kila wakati. Ilikuwa ni kanisa la kiroho sana. Na mchungaji alikuwa akihubiri, unasema yes, hapo tumefika. Nasikia? Anasema akawakaribisha wale watu wakaja wakajitambulisha, akamwambia sisi ni Compassion, tunataka watu tuwasaidie nini? Akasema hilo jambo zuri, kuwasaidia watu wasiojiweza. Jambo zuri, haleluya. Akatangaza kanisani, Bwana ametuona. Ametuona wapi? Ameleta watu tutakaosaidia watu wanao wasiojiweza, awasomeshe mayatima. Akamaliza. Amemaliza kuzungumza nao. Sawa? Akawashirikisha baadhi ya watu kanisani. Yule mama alikuwa ni waombaji sana na wainjilisti kanisani. Akalipo akamwambia kifo cha kanisa kimekaribia. Unasikia hiyo? Kifo cha kanisa? Akamwambia Mungu inakuwaje? Unasema huo mpango sio wa kwangu. Na watakapoingiza kile kitu mwisho wa kanisa kuwa kiroho. Basi yeye akamwambia mume wake, alikuwa ni karibu na mchungaji sana. Akamwambia mume wake, mimi hicho kitu Mungu amenikataza sio sahihi. Mwambie mchungaji aache, kanisa limeshakuwa liendelee. Asilete hivi vitu kanisani.
Kama ni kuwasaidia mayatima tuwasaidie sisi. Tuuze hata vitu vyetu tuwasaidie, lakini asifanye hivyo. Mume wake akaenda kwa mchungaji, mchungaji akasema acha. Haya mambo ni mazuri, ni ya kiroho, yako salama. Sasa ameshakubali. Huyo mama akaenda kwenye maombi. Tena mara nyingine. Anasema akawa akiwa kwenye maombi, akaingia kwenye chumba fulani anaomba. Kwenye ulimwengu wa roho. Alipokuwa anaomba, anasema wakaja watu kama wangapi? Wanne, wanaume. Sawa? Wa kwanza akaja akagonga mle mlango. Yule mwanamke akamwambia, akamuuliza wewe nani? Na umekuja gonga hapa uingie kufanya nini? Yule mtu akamwambia, hivi wewe unatukataza sisi wakati mkubwa ameturuhusu? Tumeshamaliza mchungaji, kazi tumemaliza. Unatubana sisi. Koka akagonga mlango akaingia ndani. Hajakaa vizuri, akaja mwingine. Akamzuia tena. Hivi wewe unatuzuia sisi? Mdogo hivi. Mzee tumemalizana naye kule Ikulu. Tunaingia, akaingia, akaingia. Yeye akasema basi siombi tena, akatoka. Anasema tangu kipindi kile wakaweka kanisani viongozi wa pagani. Yaani mradi amekuja ni mpagani akawekwa. Tangu kipindi kile maombi yakakatika, mchungaji akaanza kuhubiri, mnasinzia mpaka mnataka kuanguka chini.
Na mchungaji leo anasinzia nimeshaona pale.
Yaani wote, nasikia hiyo? Wote wakaisha, nguvu ikatoka. Anasema akajaribu kuomba Mungu tupe rehema. Mungu akamwambia hapa hata ukiomba rehema haitawezekana. Huyo bwana mkubwa kashamkubali. Naye akakatazwa kuhubiri madhabahuni, maana alikuwa akihubiri wakati mwingine. Maneno yake ni makali sijui na nini, akafutwa kwenye kuhubiri, akawekwa pembeni. Wakaanza kuwekwa watu ambao wanapiga hadithi kwenye kuhubiri. Kanisa mpaka sasa hivi anasema liliisha, liliharibika, likawa lina watu lakini limeharibika, ndio uzinzi wake za watu sijui nini, kila kitu kimeharibika. Na mwishowe Mungu alimwambia ondoka. Ameondoka, wameanza kanisa na EAGT, lakini ni pale nini Misungwi, katikati ya Misungwi na Ng'ombe, kijiji cha Ng'ombe pale katikati mbele, wameanzisha kanisa pale tofauti. Na Mungu akamwambia ondokeni, na mume wake wameondoka wote, wametoka pale, ndio wakapata uponyaji. Ila wao walikuwa wafe kiroho pia. Ina maana hizo elimu zinakuja na upepo, lakini kazi yake ni kuharibu. Unasikia? Haleluya. Sasa kumbe kuna vitu vinakuja lakini tunaona kama ni vya kimungu. Sawa? Ndio maana lazima tuwe na kupambanua. Sio kila upepo unakuja na vitu vyema tunasema ni Mungu kaja. Hilo kanisa limeisha, lilikuwa ni kanisa kubwa sana pale Misungwi. Haleluya. Nikikumbuka jina nitawatajia.
Alikuwa mchungaji mboto.
Ndio. Moto. Limekwisha kabisa, yumba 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 yumba. Kiroho hamna. Na wapagani wamejaa kanisani kwenye madhabahu sasa. Na mchungaji mwenyewe kashageuka kwa mpagani. Na akaambia kabisa, huyu tumemaliza, huyu tumeshamaliza, usiongee. Tumeshamaliza na yeye huyu yuko kwenye kampuni yetu sasa, tumeshaingia. Tena. Na kumbe vile vitu vinakuja kama vile vizuri vinakuja. Sasa lazima tuwe na uwezo wa kupambanua, tukue mpaka kiwango chini cha kupambanua, kutofautisha hiki ni nini anazungumza mtu. Haleluya. Bwana Yesu. Sasa kibaya zaidi ambacho nataka nikufundishe katika habari ya elimu zinazobadilika, zinakuja na ishara. Andika. Zinakuja na ishara. Upepo ukipita hapo utaona ishara hiyo. Mahindi yanainama yanainuka. Hivyo kuabudu sio hoja. Nani anaabudiwa? Nikwambia huyu mchungaji nimetajiwa wa Shinyanga alikuwa akisema Yesu Joakim, alafu akipiga magoti anaomboleza mkamasi unatoka. Na ananena. Sasa nilikuwa nauliza maswali, alikuwa ananena kwa nani? Nani ameelewa hii? Unasikia? Akisema alafu anapiga nini? Hivi. Alafu anasema sauti. Akishuka kuomboleza ni mkamasi wa kuchotwa. Lakini anaabudu Yesu Joakim, anayeabudu na waabudu shetani. Sasa sio hata Bwana Yesu hizo unasikia zote ni zinatoka kwa Mungu. Hapana. Yesu yupi sasa anazungumziwa? Huyu Mnazareth anabadilisha watu, kitu cha kwanza. Anabadilisha. Huwezi kwenda kwa Yesu Mnazareth ukabaki ulivyokuwa mpaka ubadilishwe. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Yaani kama hiyo haipo, kimbia huyo Yesu uliye naye. Sio kwa kweli. Mpaka akutoe huko gizani akulete nuruni. Sawa? Lazima akufanye kuishi maisha matakatifu huyu tunayemzungumzia. Bila utakatifu umepokea kitu kingine. Sawa?
Amen.
Lazima ahusike na Yehova Yawe. Sio Yehova tu, Yawe. Yawe ni Mungu juu ya vitu vyote.
Yawe. Na ndio maana tafsiri za Biblia zinakuambia Yawe. Yawe ndio wanamwabudu. Biblia na manabii wote walimwabudu, na utakatifu wote unaanzia kwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unanisikia vizuri?
Amen.
Na lazima akufanye kuishi maisha ya ushindi juu ya dhambi na mauti na kuzimu. Lazima. Na akishaingia ndani ya mtu anamweka mtu huru, hamfanyi kuwa mtumwa. Sasa huyu Mungu aliyefanya watu kuwa mitumwa mpaka kanisani ni Mungu yupi? Ni Yesu yupi? Bandia. Yesu wa kweli anafanya watu kuwa huru katika maisha yao ya kiroho. Hawawezi kuwa watumwa wa dhambi wala shetani. Hawawezi. Nasikia?
Amen.
Ndio maana Roman Catholic wana Yesu wao. Anachongwa pia. Sawa? Ndio hawa waabudu shetani wakishafika viwango vya waabudu shetani vya ngazi za juu wanapewa Yesu bandia ili wasitoke kwenye chama cha mashetani, wajue kwamba kuna Yesu huko pia na wanamwabudu. Sawa? Sasa kibaya sasa nimekwambia hawa Yesu wote wana ishara. Nataka uelewe. Hebu nataka niulize, unaelewa tunakoelekea? Wana nini? Useme tu Yesu kanitokea kwenye ufunuo, anakutokea, alafu wewe uwe makini. Sawa? Wote wana nini? Ishara na miujiza. Andika. Wana ishara na miujiza. Kuponya wanaponya, kuinua viwete wanaoinua. Yesu Joakimu huyo wanasemtaja wa mashetani, anawapa uwezo kushusha moto na kugeuza hata mtu ufahamu. Wanaweza kufanya vitu hivi. Sasa utajuaje kwamba hapa nilipoingia nimekanyaga moto? Huyo Yesu, sawa? Wana ishara, wana miujiza, wana uponyaji. Sawa? Kitu ambacho hawana ni utakaso juu ya dhambi. Marufuku kwao. Haiwezekani. Utakaso juu ya dhambi hawana, na hawana utakatifu, na hawawezi kumbadilisha mtu, maana hawakupewa uwezo huo. Ila Yesu Kristo Mnazareti, mwanamke Msamaria akaambiwa tu, hakuguswa, hakuwekewa mkono. Aliposikia tu taarifa akasema, nimempata mtu ambaye mambo yangu yote tangu sasa nabadilikia hapa hapa. Kuna badiliko lililotokea alipokutana na yule mwanamke Msamaria. Sawa? Bartimayo. Utaliona? Kuna vitu ambavyo sasa, kuna vitu ambavyo lazima waweze kupambanua. Watakuwa na ishara, wana miujiza, na ukiangalia wanaotapeli watu wote lazima waje na miujiza. Hawezi kumdanganya mtu bila muujiza. Mwanadamu utamwezaje? Mpaka uje na muujiza. Nikamuuliza mtu mmoja kwenye ishara, niambie, nisikizeni watu wenye ishara. Sawa? Sio nyinyi, mlishatoka huko, hamna tatizo. Akaniambia, akaniuliza, alikuwa anamuuliza mmoja wao kanisa, hivi unasema kwamba hizo elimu za kimizimu? Nikamwambia ndio. Za miungu kabisa, tena kutoka kuzimu. Sasa inakuwaje? Tuliwahi kumwombea mtu mmoja pale kanisani, sio alitoka wapi, ni mwanamke mmoja. Akawa amekuwa mwenda wazimu kabisa, sio amekuwaje. Tukaja hapa tukachora ishara, tukachukua kitu tukazika ndani ya ardhi, sio tukaombaje, sio nini, mpaka leo ni mzima. Nikamwambia hata huu mti ukiuamini kuponya utaponya. Sio hoja. Lakini nani anayefanya? Tutamfahamuje kwamba ni Mungu wa kweli? Hoja inaanzia hapo. Akaniambia mpaka leo ni mzima. Nikamwambia sio hoja kuwa mzima leo, hata kama nilikuwa ana mzima mara 4, sio hoja. Nataka kujua nani anayefanya kazi katika nani anaanza kunielewa?
Amen.
Unasikia? Ndio maana nakwambia habari ya kupambana lazima kwa kanisa. Huwezi kuishi na uchawi kanisani alafu unasema kwamba ni Mungu. Haiwezekani. Ndio maana huyu Yesu ana uwezo wa kumbadilisha nani? Mtu huyu wa Nazareth. Kwanza ni Mnazareti. Sio wa Nazareth kwa sababu ni Mnazareti. Ni yeye mwenyewe alikuwa Mnazareti. Kwa maana ya mtu aliyetengwa kwa ajili ya Bwana. Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nasikia vizuri?
Amen.
Wanakuja na nini? Nimekwambia upepo, ishara zinakuja, sawa? Miujiza. Bwana Yesu. Haleluya. Nikaenda mahali fulani walikuwa wanafanya miujiza, hii miujiza ya kuhamisha nafsi sijui. Wanasema hii kwamba nafsi sijui ilienda wapi, wanahamisha, wanarudisha. Yaani mtu anafanya hivi mkono, anafanya hivi mtu ananyanyuka. Oh! Yaani wanafanya, ilikuwa Shinyanga kipindi hicho 2010. Wanafanya miujiza, miujiza, miujiza. Sasa mimi hiyo semina sikuenda kuhudhuria. Ila nilikuwa kwenye mazingira yale. Sawa? Hilo kanisa ni la nabii. Sawa?
Nimetoka pale kwenye mazingira yale, nikawa nimesogea kabla sijaondoka. Mungu akaniambia anayefanya kazi hapa ni roho ya nyoka. Nikamuuliza Mungu maana yake nini kama ndio miujiza ilivyo hivyo? Na kweli nafsi yake si ndio napo inarudi, anafanya tu mtu anarudi humo ndani vup, kama vile betri ya redio. Lakini bado eti ni ufalme wa giza, ni nyoka. Kweli alikuwa na ufahamu. Sasa nilichokuja kugundua baadaye, nikafundishwa pale na nini, ndio nikagundua ni ufalme wa nyoka. Nasikia vizuri? Mwana kile kilichofanya sawa? Nilifuatilia imani na vitu wanavyofanya, nikasema ni kweli ni nyoka, sio Mungu. Sawa? Unanielewa kweli? Fuatilia, sawa? Sawa, wanafanya miujiza, si ndio? Wanaponya, ukombozi unatokea kabisa, mtu kapona mguu. Lakini fuatilia, sawa? Hapana. Sio. Hii style sio. Japo inaponya. Nani amenielewa? Nani amenielewa?
Amen.
Kuna mtu mmoja akaganda kwenye kiti. Nani ananielewa?
Amen.
Hii ina maana gani? Hawa watu wanakuja na hizo, upepo unakuja unabadilika, lakini una vitu vinaitwa ishara, miujiza, uponyaji. Sawa? Ukiviangalia utaona kama Mungu yupo. Ndio maana aliwaambia msifanye kama pepo wamewatii. Bali fanyeni kwa sababu majina yao yameandikwa wapi? Kitabu cha uzima. Ina maana swala ni uzima, sio ishara zake. Sawa? Upone saratani utaenda jehanamu tu. Hautaingia mbinguni kwa sababu ulipona saratani. Sawa? Afadhali ungebaki na saratani akakuponya siku ya unyakuo ukaenda naye. Lakini ukapona hapa alafu jehanamu unaingia. Nasikia vizuri? Nani amenielewa kizungumzia?
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanisikia kweli? Haleluya. Hey, nikasikia mtu anatoa ushuhuda. Nilichora ishara ikawa hivi na ikawa. Sawa, imekuwa. Lakini sasa mbona hatuoni imeandikwa wapi na inaelekea wapi? Mwishowe msingi wake ni nini? Ina maana kwamba hivi vitu tunazungumzia kwamba elimu na upepo unaobadilika unakuja na ishara zake. Tatizo liko hapa. Utakuwa na uwezo wa kupambanua macho ya kuona kwamba hapana, hata kama amefufuka mfu, huyu si Mungu. Utaweza kuona hiyo? Mwambie mwenzako kuwa. Mwambie mwenzako kuwa kiroho. Kama hayupo ambia kitu kuwa kiroho. Hata kiti kiwe kiroho sasa. Hey. Umesikia? Sawa? Mgonjwa wangu kapona, si ndio? Lakini Mungu anafanya kazi, ni Mungu. Utapambanuaje sasa huyu si Mungu na huyu ni Mungu? Tutafundisha siku nyingine, wakati mwingine kwa habari ya kupambanua. Kwa sababu tatizo linatokea hapa. Watakuja na ishara, I say, anatisha. Kuna mmoja alikuwa anaingia huyo ngurumo ya upako. Alikuwa akiingia kwenye uwanja wowote, hata kama una pepo utalia kelele, utapiga kelele. Akiingia tu kwa akishuka jukwaa. Na mlikuja mko vizuri. Yaani kumbe kapewa kama vile dudu nini? Nasema dudu washa. Iya wakamata kamata watu. Kapewa anga huko anointing ya dudu washa.
Tembea sasa kama nabii wa zamani.
Sasa unasikia na wewe ulikuwa na roho. Sasa kila mtu analia. Nani kaja na pepo humu, nani hana? Ni ishara. Huyu nani? Nani huyu anafanya ishara? Sasa niulize swali. Nyasi, manyasi anacheza hivi. Nani kapita hapo? Lazima tujue. Anana amenielewa kweli?
Amen.
Sawa? Ni mbweha au ni nyoka? Tujue. Nyasi anacheza. Akikanyaga tu uwanja. Yaani hata wewe ulikuwa umejaa Roho Mtakatifu furi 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 furi. Yaani hivi uchezeshwe. Unajua kuna watu hawanielewi. Vinaumiza hivi vitu. Sawa? Watu wamekaa tu kama nasubiri upako wa nabii. Mpaka anakodoa macho saa moja ameshawahi. Nasubiri nabii anatokea wapi? Pokea hapa hapa, anapeka paka na mikono. Yaani watu wamelewa giza.
Piga magoti.
Nenda kalambe suti yake anakimbia. Yaani watu wameshalewa mpaka hawaelewi wanakotoka na wanakoenda. Kwa sababu hizi elimu zinakuja na upepo, na nimekuambia upepo una ishara, una miujiza, alafu upepo una utendaji kazi. Mti uking'oka ukaanguka, huo ni utendaji kazi. Sasa utajuaje ni upepo wa giza?
Sawa? Hizo elimu, muda wangu hautanitosha, lakini lazima nimalize hii. Sawa? Hizo elimu anasema, maana yake anasema kama kwenye Biblia yangu inaonyesha kwamba tusiwe mawindo ya watu wenye ustadi na werevu. Tusiwe nini? Mawindo. Kumbe hawa wanaofundisha elimu hizi wako mawindoni. Unasikia? Alafu nikwambie kibaya zaidi, wanafanya kitu kimoja kibaya ambacho ni kiroho. Wanahakikisha watu wanakuwa chini ya miliki yao, sio Mungu. Sawa? Hujanielewa? Yaani wale watu wanakuwa miliki ya nani? Ya mtu, sio Mungu. Na ndio maana wakisha kufundisha hawafundishi elimu ya kwenda mafundisho ya kumpeleka mtu kwa nani? Kwa Mungu. Wanafundisha elimu ya kuleta watu kwao, yaani uwe miliki yao. Nani ameelewa? Nani ameelewa?
Amen.
Wako mawindo kuteka fahamu za watu, roho za watu ambazo ni dhaifu, zisizomjua Mungu, ambazo hazijajazwa nguvu za Mungu, hazina maneno ya Mungu, hazina mafundisho. Yaani muwe tu mateka wa mtu. Yaani hata akiwaambia twende kuzimu leo mnaenda, kesho mnaenda kwa sababu mmekuwa mateka wa mtu. Ni mawindoni, hawako kwa sababu ya huduma, lakini wapo kwenye mawindo ya nafsi na mali na fedha. Nani amenipata? Haleluya. Na anaona haja ya kuombea kanisa. Baada ya hapo tunaanza kuomba maombi ya kuugua. Tunamwambia Mungu, kanisa limeshabakwa kweli kabisa, hatuwezi kudanganya, limeshamalizwa kabisa na hawa jamaa, hawa watu ambao wamejivika majina haya. Anasema hivi, hawa watu wana ustadi, Kiingereza tunasema cunning. Cunning maana yake ni mtu aliyebobea katika ustadi wa kunasa. Unasikia? Unasikia? Na wanafundishanga, wanakuangalia macho, wanaangalia yani mnavyopokea. Kuna watu hawaamini hapa, chora ishara vizuri. Yaani mtu anakuangalia, iseme hapo sasa nimepatikana. Unakuta yani mfumo mzima ni kutekwa, kae chini maana fulani. Unaelewa? Na hivi vyakula mnakula hapo, usipokuwa mtumishi wa Mungu wewe nenda jehanamu mapema. Unasikia? Usipokuwa mtumishi wa nani? Nenda jehanamu mapema, utaenda mbinguni. Uende ukatumike. Toka hapa kakae na watu vikao, hubiri, sema, wafundisha watu njia. Kama mnakaa tu kushiba, mnakaa nyumbani hamfanyi chochote, I say unapoteza muda. Haya mambo anasema msiwe mawindo ya watu wenye ustadi. Yaani unajua mtu anayejua kuwinda. Sawa sawa? Amesomea kuwinda tu. Sawa? Akiona swala anapita, anajua kusheka, kuweka ule mshale vizuri, afu anafunga. Nakwambia unaona kama vile anainuka, anasimama, akiachia huyo mnyama yuko chini. Unanisikia? Kane, stadi wa kuwinda. Sawa? Stadi wa kufanya. Sasa wewe ni stadi wa kumjua Mungu. Swali. Kama wao ni stadi katika kuwinda nafsi zilizo, alafu nisikilize, huwa hawawindi nafsi iliyo na ujasiri mbele za Mungu. Wanawinda nafsi dhaifu. Watu ambao ni, sio? Kwa sababu ndio wako kanisani. Watu wengi waliokwenda ni kwenda kuponywa, kupata mimba, kupata sijui nini, simseme kuolewa na kuoa na kumuua adui yake, sijui na kazini kwangu ananitesa tesa. Ndio watu waliokwenda kanisani. Hakuna mtu aliyekwenda kutafuta ufalme. Hivyo wanateka nafsi dhaifu. Kamata hao wote, weka kwenye gunia hapa, alafu weka chini ya miguu yako. Funga ufahamu na nafsi zao. Atakayetaka kutoka hapa anakienda, akifika anarudi, anarudi, tunakaa hapa. Mimi ni mtumwa. Laiti ungeelewa. Hebu piga picha kwenye ulimwengu wa roho. Unanielewa kweli? Unaona ilivyo? Wanateka watu wenye nafsi dhaifu. Sawa? Watu ambao hawana msimamo. Nasikia? Mtu mwenye kusudi la Mungu akienda mahali ambapo nafsi zinatekwa huwa hakai. Hakai. Ana uwezo wa kushinda kwa sababu nafsi haiwezi kutekwa. Anakuwa katika mamlaka mengine. Sasa kinachotokea hapa, wanakuwa wana werevu na ustadi, sawa sawa. Hawa watumishi, unanielewa vizuri? Alafu wana hila. Wana nini? Ndani yao hakuna jambo jema. Kama unaandika, wana hila ndani yao. Hawana jambo, nataka pesa. Hivyo kama nataka pesa, nisihubiri.
Haya tatizo. Wana hila. Haleluya. Werevu na ustadi. Kama anataka 500,000 wiki hii ataipata tu wiki moja. Nataka niongee hivi, nikipanga hivi, nikipeleka hili somo hivi. Mimi nikwambia nimekaa na watumishi wa Mungu. Wengine wanapangianga ofisini, huko ofisini. Anapangia huko. Leo nataka hela ya kwenda kufanya kitu fulani. Tunapataje? Ongea mzee, panga hivi. Ukifika tamka hivi, ipangilie hivi. Zinazidi leo. Mama, Madam Masinga, hii kweli sio kweli? Si ndio style? Akishamaliza kukufumbua anakuja anaongea. Ataongea mara mbili, akiweka mara ya tatu zimepitiliza. Wenye hila mioyo yao ni stadi, alafu wanajua kuwasoma watu. Hata sisi tunajifanya tuko rohoni, hatujui kusoma watu. Unajua ukiwa rohoni lazima ujue kuwasoma watu. Mtu anakuja kuongea na wewe hujamsoma, unasubiri wote ndoto. Acha ushenzi. Sema, mwambie mwenzako ache upumbavu wa kiroho. Mwambie, mwangalie hapo. Unasubiri nikaote ndoto. Ukaote ndoto ya nani? Utakufa na ndoto yako. Kaa na mtu hivi unaongea naye unamsoma mara moja. Sema nimesha kuelewa. Ulikuwa unasemaje? Sema mambo yako hapo, maliza. Nimesha kuelewa, nimekujua. Maliza. Nikalale kwanza nikaote. Ushaweka kwenye kikapu na mafumo gunia limefungwa kwa juu. Haleluya. Hizo za ndoto zinakuwa za ndani, ziwe za ndani ndani sana. Lakini za juu juu haraka haraka, msome mtu, pambanua haraka. Nyoka akiwa amejifunga, amejizonga zonga hapa, amekwenda juu, chukua fimbo uone kama utamkuta hapa. Aliza kusoma unainuka. Huyo ulikimbia saa ngapi? Nimekuona hapa, nataka nikumalizie hapa. Amekusoma. Sasa sisi shetani anatuzidi. Yesu akasema muwe na hekima kama ya nyoka. Si ndio? Nasikia vizuri? Na kama amesema kama ya nyoka, sio maana tulingane, tuzidi. Hekima ya nyoka. Wale watumishi wana ujanja, anaweza kusoma kanisa hivi. Sawa? Alafu sasa wenye hizo elimu wanajua washirika wao wote na matatizo waliokuja nayo hapo. Sawa? Aliyekuja muujiza anajua, aliyekuja pesa, aliyekuja mtoto anajua, aliyekuja na wanadamu na madaftari na wameandikanga huko, hujui wewe, wameshayaandika. Huyu alikuja, huyu alikuja gari, huyu alikuja alikuwa anauma mguu wa kushoto, huyu alikuja alikuwa hivi, huyu alikuja. Sasa anajua wateja wake walivyo. Akitaka kuchanganya na kuchanganya, umemwangalia na unasema amen. Nasikia? Wana uwezo wa kusoma watu kistadi sana, kistadi ni mtaji. Sasa anasema tukue kiroho, tusipelekwe huku tukawa mawindo ya watu wenye ustadi na uwerevu. Maana hawatakuja kwa njia ya rahisi, wanakuja kwenye mbinu ya ustadi na uwerevu. Maanake wanaazima mbinu kwa Lucifer, sawa? Alikuwa mnyama mwerevu kuliko wote, alafu anajivika ile ustadi wake na uwerevu, wanakuja. Sawa? Wakifika tu anaongea kitu fulani. Siku ya kwanza anachemsha semina. Anaangalia mlivyokaa kaa. Yes. Alafu wanakaribianga mwisho wa mwezi ndio wanafundishanga hayo. Wanaitanga semina kwenye mwisho wa mwezi, sio katikati, peleka pale mwisho mwisho. Wanawakunguta mpaka mishahara yote na kila kitu, na mnapeleka huko yote mpaka mnabaki mnalala na njaa, unasema Mungu atanipa siku nyingine. Semeni amen. Ni kweli sio kweli? Mara kwa unapanga katikati ya wiki ya mwezi. Peleka mwisho huko kungute hawa watu. Hata mikutano yote wanapeleka mwisho wa mwezi. Hawezi kupeleka katikati ya mwezi. Shughuli inaanzia hapo. Utakungutwa mishahara yote na kila kitu na marupurupu na vyote upeleka huko. Na wanakuja kwenye hila, wanakuja kwa ustadi, werevu wa watu ambao wana hila. Anasema, nasikia vizuri? Umenielewa kufika hapo? Lazima waje na werevu. Nikuulize swali wewe mtu wa Mungu. Una werevu gani wa kujua hawa watu wanakupotosha? Una hekima gani na kupambanua kuna kuweza kukujulisha hapa nimefikishwa kwenye kona? Una werevu gani? Una uwezo gani wa kibiblia, wa kiroho? Yaani ukimwangalia mtu hajaanza unaelewa. Ndiye amekuja amesema mimi ni nabii, lakini una uwezo gani wa kusoma huu nabii sio wa Mungu? Una uwezo gani? Lazima tukue mpaka usome na unabii unaotolewa. Maisha wa shamba ni wewe.
Kati ya washamba ni wewe unayezungumza. Umeshasoma, umeona. Haleluya. Bwana Yesu. Sio unabii unakuja tu unashtuka unapiga magoti naombewa. Na wanafanya hivyo. Eh? Akitabiri mtu mwenye tatizo moja wanakuja wote. Mikono juu. Eh? Mikono juu, anafanya hivi tap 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 huko huko, anamaliza kazi anaondoka zake. Aisha wadanganya moja kwa moja. Kumbe tatizo amekutana na wajinga, halafu yeye ni mwerevu upande wa giza. Nani amenielewa? Mwerevu na ustadi upande wa nini? Wa giza. Hakutana na wajinga kanisani. Unafikiri anafanyaje? Dakika moja mmekuja wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo moja nataka nikwambie. Haleluya. Waliling'ang'ania kanisa. Sasa katika habari hii, katika Kiingereza changu inasema kwamba wanaling'ang'ania kanisa sawa sawa kwa ujanja. Sawa? Wanaling'ang'ania kama vile binti ambaye anang'ang'aniwa na wanaume kuolewa. Sawa sawa. Wanaling'ang'ania, wanaling'ang'ania. Alafu anasema kwa ujanja na uvumbuzi. Ni wazuri kwenye kuvumbua hao wenye elimu hizi. Sawa? Umesikia? Huyu amenipa mfano mmoja juzi tu. Sasa hivi ni upako wa Carmel. Ule mwingine ulikuwa Omega, sio Omega ndio upi. Umetoka Omega umekuja ni kuvumbua. Na akishalitamka leo ni upako wa Carmel, moto unawaka kanisani. Sasa anajua kuvumbua. Haleluya. Yesu. Kanisa lenyewe limechoka, hata halina Roho Mtakatifu, halina staili za Roho Mtakatifu. Huko wanavumbua kila siku. Na ukitoka kesho Carmel ikitoka anakuja na nyingine. Ikitoka hiyo nyingine inakuja, ikitoka hiyo inakuja nyingine, na kila inayokuja inachota watu 500, inakuja 500 inachukua 600, hivyo hivyo mpaka mwisho kuzima. Inashangilia. Wanampa tiketi huko kwamba wewe unaweza, umetuletea watu wengi. Haleluya. Nikuulize, wewe una uwezo gani wa kimungu wa kuweza kufanya uvumbuzi katika ufalme wa Mungu ili uweze kushindana na ufalme unaotawala katika dunia hii? Sikiliza. Haleluya. Haleluya. Unasikia vizuri? Ndio maana Lucifer, nikwambia mfano mmoja. Sawa sawa. Ndio maana Lucifer anatumia TV sa. Unasikia vizuri? Anatumia radio sa. Lucifer anatumia sana mtandao wa internet. Ukifungua internet sasa hivi, ukifungua tu kurasa wako wa mahubiri, umekaa dakika 3, utashangaa kuna ukurasa unatokea huku mwingine na unafunika wa kwako. Picha chafu zote unakata tena, unakaa kidogo unaona unarudi. Yaani wanajua kutumia mtandao, wanauelewa. Leo wachungaji wamejaa hapa Mwanza, wana pesa za kutosha. Ni wangapi wamechukua vipindi kwenye maredio wakahubiri watu wapone? Wangapi? Kuweka pesa mfukoni na kununua magari. Ndio kinachoendelea. Wangapi? Haleluya. Na hata makanisani leo ni vigumu sana watu kusimama kwa habari ya mambo kama yale, kwa kuwa ameshagundua mbinu na ana uwerevu na ustadi wa kutumia vyombo vya habari. Tangazo moja linarushwa Kiss FM, linarushwa Star TV, ITV, si nini, Channel 10. Tangazo moja, mwanamke kahaba anazunguka hivi. Moja limemaliza mamilioni ya watu. Hujaona tangazo linahusu utakatifu wa Mungu kwenye vyombo vya habari. Wanakuja na ustadi na uwerevu. Wana wa Mungu wanakuja hawa watu na vitu hivyo. Nataka nikupe taarifa hii nitapokwenda kwa namalizia. Haleluya. Wanapokuja na uvumbuzi, uvumbuzi ni wa upotofu, sio kwamba ni wa haki, ni uvumbuzi wa jinsi ya kupotoa, jinsi ya kufanya nini? Mnasikia vizuri? Kiswahili changu mnakielewa? Yaani kukutoa kwenye njia sahihi uingie gizani, ndio uvumbuzi walionao. Ila kwa kuwa wanaowahubiri hawana werevu na ustadi, sawa sawa, inabidi waje na mbinu hizo ili wawachukue wajinga. Kila mtu hapa Mwanza wamesoma, watu wengi wanataka kazi, si ndio? Si ndio? Wanataka kuolewa ni wangapi? Shughuli hapa. Wanataka kuoa? Eh? Wanaumwa? Eh? Hivyo ukisema leta sadaka yako hapa ili ufunguliwe upate kazi na nini, hutabeba magunia ya pesa. Situmia akili tu, utabeba. Ah, mbona hamsemi? Au nanyi mtaka mkapeleke huko? Nauliza swali. Huwezi kubeba magunia ya pesa hapa. Sasa wanatumia ustadi na uwerevu, wanasoma mazingira ya jamii yakoje. Hawahubiri habari za ufalme wa Mungu.
Ni mazingira ya jamii. Na ndio maana leo injili zote zimegeuka kwenye matatizo ya watu, hazihusu ufalme wa Mungu. Matatizo, problems. Jamani, semina mlizozuia zote huwa hazihusu vitu hivyo, matatizo ya watu, si ndio? Wewe una tatizo hili, umekuwa unaumwa sana, umekuwa leta sadaka. Ulikuwa fanya nini? Fanya, leta sadaka. Kazi yako, nimesoma vyeti hivi hapa, basi vyeti wewe kaa navyo kwanza, kalete sadaka yako, utafunguliwa. Yaani ni mazingira ya matatizo ya wanadamu ambayo hayakosekani. Ukitafuta watu wa kulogwa ni wengi tu, lazima walete pesa sawa. Hakuna kudanganywa tena, umeshakuwa. Na ukienda na mtu akamwambia twende kwenye huduma, ukakuta na hubiri vitu, unamwaga siku, unamwambia naondoka, simalize semina yako pumbavu wewe. Unakuja kunileta hapa kudanganya watu. Mimi nimekuja kupeleka watu jehanamu au mbinguni. Toka na naondoka na nauli, hata kama ni usiku, ondoka. Au kalale chumba kingine alafu kaondokee huko. Mwacha hapa na upumbavu wako. Umeshaelewa kuna kukua.
Amen.
Sawa?
Amen.
Kanisa lolote ingia sasa hivi, uliza masuala ya matatizo. Kuna watu hapa ambao waume zao wanasumbua, leta sadaka ya ndoa. Wewe ni wangapi walishakataliwanga mpaka wamekaa kwenye mawe? Amekaa kwenye mawe anasema kaa nami ni usiku. Kweli ni usiku kwake. Ataleta sadaka hapo. Hivi tunaelewana? Ni kutumia uwerevu na ustadi, cunning. Afu watu wengine na pesa hawana maisha ya mazuri, kuta watu ni wakokota okota. Hivyo wanatumia mfumo huo, werevu na akili, wapate pesa, waingiza watu kwenye giza. Alafu kibaya zaidi, wamekuja na nguvu ya giza, kwa sababu watu wengi hawana nguvu ya Mungu kanisani. Hivyo wakija na nguvu ya giza yenye viwango, yenye nikwambie kitu kimoja, sawa? Huwezi kwenda kushindana na mchawi wakati una nguvu kijiko kimoja cha kimungu, atakuzidi tu, sawa? Na hivyo hata nao wanakuja kanisani na nguvu za giza, pure za giza kabisa. Anakuwa anafanya mkataba na nyoka na anajua kabisa namaliza. Akishafanya mkataba anakuja madhabahuni. Watu walio kanisani kwanza mazezeta kiroho, wana viroho vya kupima pima vile vya vijiko vidogo kule na vibaba, vile vibaba vya mafuta vidogo vidogo. Sasa hata akija akisema ni nguvu ya Mungu, naye atasema hapana. Nani? Amen, ni Mungu. Wote wakisema amen, anavaa vaa yule Lucifer, anawakalia kichwani, amemaliza kazi. Ibada moja tu, amemaliza kazi, amesha mkataba na watu, anawaambia wote hapa nawawekea mikono leo. Akisha wawekea, hambanduki mpaka Yesu aje kuwangoa kwa nguvu. Ehe, nani ameelewa hiyo?
Amen.
Umesikia hiyo?
Amen.
Hambanduki mpaka siku atakuja kwa Yesu mwenyewe aseme kwa nguvu, ninakuja kuwaokoa watu wangu kutoka kwa mikono ya manabii wa uongo. Hawezi kuwatoa kwa urahisi mtu yeyote, kwa kuwa tayari mmeshamilikiwa na ile nguvu. Nasikia vizuri? Haleluya. Haya, niende kufika mahali ambapo nitakwambia baada ya hapo upotofu unaopotosha watu. Maana yake hawaji na kitu chema cha kuelekeza watu kwenye njia, ila ni kitu cha kupotosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana hataki wafundishe washirika wamjue nani? Mungu, wawe watakatifu, watembee na nguvu za Mungu, wawe na viwango. Wanataka wachungaji wabaki na viwango. Unanisikia? Maaskofu wanataka wabaki na viwango, manabii wabaki na viwango, washirika wasibaki wasio na viwango. Tatizo liko pale. Ina maana ili tusizidiwe sisi hapa kuonekana kama tunahitaji msaada wa kiroho. Haleluya. Enda kumaliza. Kuna jambo ambalo linanihuzunisha kwa sababu leo nilikuwa ninaomba. Wakati nilikuwa naomba kabla sijaja hapa na kabla hata sijafika kwenye kupangilia kuja hapa kwenye safari hii, kuna kitu ambacho kimeniumiza sana. Haleluya. Ni kweli anasema kwamba nimesema hapa ili tusiwe watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila elimu za elimu, kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Maanake wanachokifanya wanafanya watu waingie kwenye njia za nini? Za udanganyifu, na hata njia ya uzima. Maanake mwisho wa siku tutapatikana wapi? Kuzimu, sio mbinguni. Umeshanielewa? Hivi unaelewa kitu kizungumza? Kwa sababu ukieleza njia ambayo sio, hutafika Mwanza mjini. Ndio tatizo lililopo. Sawa? Utafanya miujiza, utapata kila kitu njiani na unaweza kupata kazi na ukaolewa, sawa? Lakini safari yako haiishi mbinguni. Mimi tatizo langu limebaki pale, na leo Mungu akawa ananikumbusha Lia sana kwa sababu nilikuwa nakumbuka nasema kumbe kama ndio hivi, ina maana kwamba wamebadilisha hatima ya kanisa. Sawa? Baada ya kuwa mbinguni au paradiso ni ziwa liwakalo moto la kiberiti. Maana hawa watu wanaopelekwa hawamjui Mungu. Bwana Yesu anasema tukizifuata njia za udanganyifu. Hivyo wanachokifanya wao mwisho wa hizo hila. Ndio maana lazima tukue sasa. Sawa? Usiende mahali wakama mbona wewe huendi kuombewa? Sio kila mahali utakwenda kuombewa madhabahuni. Mbona wewe huji kuombewa? Mbona huji kuwekewa? Kwa maana wewe una kiroho sana. Namwambia ninacho. Tena umjibu hivyo, ninacho, sio kwa kiburi, nina kiroho. Kwani nimekuja kubandikwa mikono hapa? Niliambia ni ibada ya kuwekwa wakfu mimi. Mbona mzee mmeganda inakuwaje? Kwani mimi nimekuja kuwekwa wakfu kama speaker? La, nimekuja hapa kusikiliza linalonifaa. Sema shikeni yaliyo jema, baya liacheni hapo. Nimeshika hilo jema la kwangu, sijiji madhabahuni. Alafu ukitaka kujua hawa watu hawapendi wahubiri kitu ukawa kinyume nacho. Unasikia? Hujaelewa? Wanataka yani kama ni kushabikia uwepo, kama ni kuombea uwe na ubandikwe na wewe, kama ni yani kila kitu hawataki uonyeshe ishara ya kuwa kinyume ya kinachoendelea. Ni ishara ya kuweka watu kuwa mateka. Maelewa hiyo? Kwa taarifa ninamaliza. Unaweza swali? Anasema, hebu nisome hapa Kiingereza changu alafu namaliza. Anasema, nisema kwamba and cleverness of unclassed and unscrupulous men, gamblers engaged in ever shifting form of trickery, in inventing errors to mislead. Kazi yao ni kupotosha na kuelekeza kwenye njia ya uharibifu. Hawaelekezi mtu kwenye njia ya uzima. Unasikia? Ndio maana na mafunuo yao yote hakuna ufunuo wa unyakuo hata siku hii. Sasa unawauliza hivi, mnajiandaa kanisa kupeleka wapi? Kwenye migodi ya Kahama? Hivi mnanisikia kweli? Hivi eti kanisa wewe unalichunga kanisa eti unaliandaa kwenda mbinguni? Hakuna siku moja ufunuo umekuja wa unyakuo. Sasa mnaliandaa kupeleka migodi ya Kahama au ya Mererani Arusha? Mimi nauliza, lazima kuwe na mafunuo yanatoka juu kuhusu watu kwenda huko kwa baba yao. Sasa kama hayapo, maana yake mnapeleka watu kwenye udanganyifu. Hivi jamani, kufika hapa hutakani kuwa umekuwa. Unahitaji upelekwe tena upepo. Mtu mmoja akasema, yani Yesu, mradi Yesu atakuwepo siku ile, hata kama akisema Mwanza ndio mbinguni, mradi Yesu Kristo Mnazareti yupo, haina tatizo, mradi yeye awepo. Ina maana mpaka kitu kitoke kwake yeye mwenyewe. Wameliharibu kanisa. Leo ninasikitika kuambia maneno haya ni mabaya, nataka nitumie lugha za kinabii. Sawa sawa. Walilivizia kanisa hawa manabii na walimu wa uongo na wachungaji na wainjilisti na waimbaji, wakalitenza nguvu kama binti anayetembea barabarani peke yake. Sawa sawa. Nataka ninaelewa, natumia maneno makali ya kinabii na yatakupa picha halisi walivyolifanya kanisa mpaka lilivyo. Wakafika wakalelo linapita linaelekea wapi? Uzimani. Sawa? Wakalishika kwa nguvu. Walipolishika, kwa kuwa wakati huo halikuwa limeimarika likawa kiroho, lilijaribu kupigana likashindana, wakalitenza nguvu. Kiswahili. Haleluya. Walipolitenza nguvu kanisa, sawa sawa, wakalibaka kwa mafundisho hayo yote ya mabaya na vitu nabii za uongo, mambo ya wakalibaka kanisa, tena sio muda mdogo, wakalivuruga kabisa, yani likawa halina mwendo, likachanganyikiwa. Wakalibaka kanisa, kisha wakaliambukiza kanisa virusi vya kiroho. Na malizo tunaenda mbele za Bwana.
Wakaliambukiza virusi vya kila namna, mafundisho yaliyoharibiwa, mizimu ikaja ikafundishwa kanisani, wakaleta mji, wakajaza majini wengine wao, wakaleta, yani kanisa likabakwa. Baada ya kubakwa kanisa likaambukizwa virusi vya kiroho na kiufahamu. Na naona hiyo picha ilikuwa linapita kwenye njia nyembamba linaenda uzimani, wakalikamata njiani na walitumwa na baba yao Ibilisi. Na kwa kuwa walio kanisani hawakujua hawa ni maajenti, ni wafalme wa giza, japo wamevaa koti na suti kama wachungaji na manabii na mitume, wakaja wakalifundisha na wakalinajisi, wakalibaka, wakaharibu kila kitu cha kiroho, wakaondoa na ubikira wa kiroho wa kanisa. Mwisho wake walichokifanya, wakaliharibu na kuliua, likabaki lina virusi na kanisa likafa kwa sababu ya ubakaji wa walimu wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti na waimbaji, na hasa manabii na mitume wa uongo. Mpaka ninazungumza bi harusi wa Kristo na majeraha, mpaka Yesu aje amponye. Hapa Mwanza haiwezekani, mpaka Yesu ashughulike kuja kuondoa majeraha ya kanisa ambalo limebakwa, aje kuondoa haya maumivu, aje kuondoa kilichoingia, aje kuondoa hivi vitu vyote, maana haliwezi kuingia likiwa hivi, haliwezi. Na leo tunamwomba Mungu ashughulike na wale walibaka kanisa, wote walioleta mafundisho haya. Tusianze kudanganyana kwamba ni shetani tu. Kwani alikuja mwenyewe? Amekuja na watu na wakamkubalia, twende tukabaki kanisa, ndio? Usidanganye kwamba unajua mchungaji ndiye hajui tu, anavaliwa. Anavaliwa na nini? Wewe ukianza kuwa na tamaa mbaya utajua unaanza kuwa na tamaa mbaya, sio? Kwa unataka kuniambia kwamba nilikuwa sijui ananivaa? Unapokwenda kufanya maagano na majoka, kufundisha elimu ya mashetani kanisani, kwa unafikiri kwamba hawajui? Wanakwenda sirini, wanaongea, wanaweka mikataba, wanampa pete, wanampa kila kitu na upako, na wanamwambia nenda kachimbie madhabahu upande huu na huu. Wanakuwa anajua, si kwamba hajui, anaona, alafu anaondoka, anakuja na ujasiri wake kuja kuzinika kanisa. Wanakuwa wanajua hivi vitu. Tena kwa hiari wanakubali, tunaenda kuzindika kanisa letu na nguvu za giza. Tunamuomba Mungu na kilio chetu, lazima Mungu ashughulike na ubakaji wa kanisa, aliondoe mikononi. Maana mpaka sasa walimbaka kanisa, sawa sawa, alafu wakamharibu na virusi wakampa, alafu hawajaondoka, wako pale pale. Si kwamba walimwacha sasa basi fuata njia nyembamba, maana hawezi kufuata njia nyembamba akiwa amebakwa. Sawa? Inabaki abaki au arudi nyuma alikotokea, nyumba alikotoka. Israeli binti akibakwa anaweka mikono kwenye nini? Kichwa, anaanza kutembea akipiga kelele. Ukiona anafanya tu hivi, unajua huyu ni binti aliyebakwa. Sasa kanisa Kiisraeli limeshika wapi? Unasikia? Linamlilia Yesu aliye mbali, kwa sababu limebakwa na halina msaada na hakuna nguvu ya kuliokoa. Na waliobaka wako kwenye mazingira yale yale ya kanisa, hawajatoka kwa sababu hawatoki nje, wako ndani. Sawa? Unasikia vizuri? Kinachoharibu kanisa kimo ndani, sio nje. Tunalia nguvu za giza. Wanaoharibu ni ndani, sio nje. Ni hawa watumishi wa Mungu ndio wameharibu kanisa na ndio wamekubali vitu viingie kanisani. Sasa hawawezi kusema kwamba hawajui. Linalia likiwa limeweka mikono kichwani, linauliza nani aniokoe? Maana safari naona imekatizwa njiani, sasa nikisha bakwa kwanza sikubaliwi kule, nina uchafu, hivyo siwezi kufika. Nirudi kwenye nikajisafisha huku, alafu nirudi. Sasa katika mwendo wa kurudi, Yesu akiwahi halijarudi, halijaja kwenye njia tena. Hapa ndipo kazi inaanzia. Je, kama bado ameenda kujisafisha akafika kule, alafu alipokuwa kule Yesu akaja hajajisafisha na akashuka Yesu, manake mpinga Kristo amelila kanisa lote na amechukua nafasi. Twende mbele za Bwana, tumwambie Mungu juu ya kanisa lililoharibiwa na ukubaliane na Mungu kwamba sasa umekuwa, hatuwezi kudanganywa, hatuhitaji kuabudu wewe tu, ni kwenda mbele za Bwana Lieni sana, tuomboleze mbele za Bwana, na Mungu anakwenda kuhusika na wabakaji wa kanisa walioliharibu kanisa. Anakwenda kushtuka, maana hawezi kumuoa binti aliyebakwa, hawezi kumuoa mwanamke ambaye tayari ana virusi, mpaka aje kumponya na majeraha na virusi aviponye, aviondoe, amrudishe utakatifu wa kwanza, ndio apate kuingia kwenye ule uzima. Sihitaji kusema uende mbele za Bwana, nishasema twende mbele za Bwana. Ni wakati wa kuomba. Hallelujah. Worship. Bless your name, Jesus. Omba ukiwa unaona picha ya kanisa kuwa limeharibiwa zaidi ya kutengenezwa kwake. Father, we thank you. Worship you, Father. Worship. Bless you. Father, I humble. Sikii watu wakiomba, wanawake waombolezao hawapo leo katika makanisa ya Mungu, wawezao kulia ili machozi yetu, macho yetu yachuruzike machozi, maana mauti yameingia katika madirisha ya kanisa, yameingia mpaka madhabahuni, yamelila kundi, yamelitafuna mpaka halina maelekeo, limekufa kiroho, limeumizwa, limetiwa majeraha, limeharibiwa, limetenzwa, limeshindwa. Ni kwa sababu ya milango hiyo. Father, I humble, I worship. Sisikii watu wakiomba. Worship. Sisikii watu wakiomba, sijasikia tukiomba. Ukiambiwa uombee mambo yako huwa unaomba sana. Ukiombea uombee maisha yako ya kula, kunywa, kuvaa, unaomba sana. Lakini je, kama bikira wa kanisa, kama binti mwanamke ambaye anafaa kuolewa na Kristo, ameharibiwa kiwango hicho, amefedheheka, aibu imemjaa, ameharibiwa, amefanywa uharibifu, ameteswa mpaka hana utakatifu, ameondolewa uzuri wake wa kiroho, ameharibiwa, hana hata jinsi ya kujisimamia tena. Holy Ghost, I worship your name today. I give you glory. I worship your name today. Holy Ghost, sijui maana ameharibiwa kweli. Kanisa linavuja majeraha ya manabii wa uongo, majeraha ya walimu wa uongo, majeraha ya elimu za mashetani, majeraha ya upotoshaji, majeraha ya kudanganywa na kudanganyika, majeraha, maumivu makali juu ya kanisa, maumivu kwa sababu hayapo madhabahu ya Mungu wa Israeli. Yamevurugwa, yameharibiwa, yamevunjika vunjika. Bless your name, God, I bless you. Worship. I love you. Worship. I bless your name, my Father. Limebakwa na majambazi wa kiroho waliojigeuza kuwa ni watumishi, waliojigeuza kuwa ni wahubiri, ni manabii na mitume. Limeharibiwa, wamelitenza, wamelisababishia majeraha makubwa kanisa ambalo linafaa kuolewa Katika harusi litawezaje kuolewa likiwa limeondolewa uzuri wake wa kiroho, limeondolewa utakatifu wake, limeondolewa umaarufu wake wa kiroho, limeondolewa uzuri wa imani, limeharibiwa kanisa la Kristo? Baba, I worship your name today. Litawezaje? Litarudishwaje? Mpaka lina aibu, maana limebakwa, limeharibiwa, lina aibu hata kusimama mbele za Mungu, linashindwa kusimama kwa sababu limeharibiwa. I worship. I give you glory. Bless you, my God Almighty. I worship your name today. Halina ujasiri, limeogopa kutokea kwenye ukumbi wa harusi, linaogopa kutokea mbele za mwana wa Adamu kwa sababu limetendwa jeuri, limeharibiwa, limenajisiwa, limetiwa uchafu, limeachiwa maambukizi ya roho chafu na uharibifu wa kila namna wa kiroho. Father, Lord, I give you glory.